Ni safari iliyojaa mambo mengi ndani yake. Haya ni maisha. Katika kuyatafuta maisha leo tutaangalia nyanja ya ufugaji. Hizi ni Stadi za Maisha. Baki nasi kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Utakuwa nami Sifeli Lusiungolo. Kwa pamoja fuatana nami leo tuanze kwanza kupata elimu ya ufugaji wa ng'ombe wa kisasa. Hawa ni aina gani wa mifugo? Habati Magoti, mtaalam, atatupitisha kwa kina zaidi.
Kwa majina yangu mimi naitwa Herbert Joseph Magoti, ni mtaalamu wa mifugo, natokea katika kampuni ambayo inatoa huduma kwa wakulima pamoja na wafugaji. Kampuni yetu inaitwa Relax Services Limited. Kwa hapa Mwanza tunapatikana pale Buzuruga Plaza. Na leo tumekuja kama ambavyo mnaona, tumekuja kumtembelea miongoni mwa wakulima ambao tunawahudumia. Yeye kama ambavyo alikwisha kujitambulisha anaitwa Mzee Mushi.
Unapozungumzia ng'ombe wa kisasa, unazungumzia ng'ombe wa aina gani?
Ng'ombe wa kisasa ni miongoni mwa aina ya ng'ombe ambao wanafugwa, na hawa kwa kitaalamu wako aina mbalimbali kutokana na mazingira na majiografia ambapo wanapatikana. Kwa mfano, kwa uchache tunaweza nikawatajia, kuna ng'ombe aina ya Ashaya, kuna ng'ombe aina ya Jersey, kuna ng'ombe aina ya Guernsey, lakini kuna ng'ombe aina ya Friesian ambayo kwa mazingira yetu haya wengi sana tunakuwa tunawafuga hawa ng'ombe aina ya Friesian. Mara nyingi kwa kutaka kuwagundua, mara nyingi wanakuwa na rangi kama ya nyeupe imechanganyikana na nyeusi ama nyeusi imechanganyikana na nyeupe. Na kwa mazingira yetu haya, kwa sababu wa ng'ombe ili waweze kuwa na mazao mazuri sana au kuwa na faida nyingi sana, ni wanategemea mazingira. Mazingira yakiwapenda hivyo watakupatia mahitaji yako au mazao kwa vile ambavyo unapenda. Kwa hiyo kama mnavyowaona katika shamba la mkulima wetu hapa, ukiangalia ng'ombe wengi hawa ni aina ya Friesian hiyo ambao pia naweza kusema kwamba ni cross, kwamba wameshachanganyikana, lakini kama unavyoona wengi wana rangi hiyo nyeusi pamoja na nyeupe, au kama ni weupe wanakuwa na hayo madoadoa meusi. Kwa hiyo wengi wa ng'ombe hapa ni aina hiyo ya Friesian ambao angalau katika mazingira yetu hapa na mkoa wetu wa Mwanza wanaweza wakakupatia mahitaji yale ambayo unayapata. Na kwa nini hawa ng'ombe wa kisasa? Kwa sababu kwa makundi yote ya ng'ombe ambayo nimekuambia, ng'ombe hawa huwa wanatoa maziwa mengi sana ukilinganisha na ng'ombe aina nyingine kama Jersey, ukilinganisha na Ashaya pamoja na aina zingine za ng'ombe. Na ndio maana mkulima wetu hapa kama mnavyoona ameamua kuweza kuchagua kuwafuga hawa ng'ombe kwa sababu wanampatia mazao ama anayohitaji kwa wingi, na ndio maana amechagua kuwafuga.
Unapotaka kufuga ng'ombe wa kisasa ni vitu gani hasa vya msingi vya kuzingatia? Hapa mtaalam anaeleza.
Cha kwanza, hata kabla hujawaleta hao ng'ombe lazima uandae eneo, lazima uweze kuwa na eneo la kutosha, lazima uwawekee kivuli. Kwa sababu gani? Mara nyingi hawa ng'ombe huwa wapendi sana kwenda kuchunga kama ng'ombe wengine hawa wa kienyeji ambao wengi wanafugwa katika mazingira yetu ya Tanzania. Kwa hiyo lazima uwe na eneo ambalo leo lina kivuli, kadri inavyowezekana unaweza ukawawekea mazingira ili unapokuwa unawaleta wasiweze kupata adha mbalimbali. Na hilo eneo lako hakikisha kwamba lazima liwe lina eneo kwa ajili ya chakula. Huwa kuna kitu kimoja kinaitwa feeding trough, wanatengenezewa eneo kwa ajili ya kuwekewa chakula, lakini pamoja na hapo wanatengenezewa eneo kwa ajili ya maji, tunaita kwa kitaalamu water trough. Ni kwamba ni mabeseni. Hata hapa kama unaona kuna hapo upande wangu wa kushoto kuna eneo hapa ambalo limetengenezwa maalum kwa ajili ya kuweza kuwekewa maji. Lengo na makusudi inabidi watengenezee Hawa wanyama, hawa ng'ombe ambao umewaleta mazingira ambayo yanaweza yakawa ni faida kwako. Na hii kwa nini tunaandalia maeneo ambayo ni nzuri? Ni kwa sababu unapokuwa katika eneo ni zuri, watakupatia kile ambacho unakihitaji kwa kiwango kikubwa, kwa sababu umewatengenezea na wenyewe mazingira mazuri. Kwa sababu huwezi ukategemea kupata kitu kizuri wakati wewe mwenyewe haujajipanga kuweza kupata kitu kizuri. Kwa hiyo tunashauriwa ni muhimu uandalie eneo ambalo linaweza liwe na kuwa zuri. Lakini pia lazima uhakikishe kwamba linakuwa safi hilo eneo lako. Lazima uhakikishe kwamba kama kuna madudu umejitahidi kwa kadri inavyowezekana kuweza kuwaondoa ili kusudi wasije wakapatwa na magonjwa mbalimbali.
Vipi kuhusu ulaji ama namna gani bora ya kuwalisha ng'ombe wa kisasa?
Ulaji mzuri wa ng'ombe ambao unafaa inategemeana na vipindi. Kwa mwaka mzima tunategemea kwamba kunakuwa kuna vipindi mbalimbali. Kuna kipindi cha kiangazi, kuna kipindi cha masika. Kipindi cha masika mara nyingi majani huwa yanakuwepo ni mengi sana na yanakuwa ni ya kijani. Lakini pia wakati wa kiangazi majani huwa yanakuwa kunakuwa kuna uhaba. Sasa kuna njia tunapokuwa tunazitumia wakati wa masika, mvua ipo, mara nyingi sana huwa hatupati shida kwa sababu nyasi zinakuwepo. Lakini wakati wa kiangazi huwa kuna vitu vingi sana tunavifanya. Wakati mwingine huwa tunajiandaa kwa mbinu mbalimbali. Kwa mfano wakati wa masika tunapokuwa tuna majani mengi huwa tunachukua, tunayakata, tunahifadhi mahali hii, kwa sababu tunajua katikati ya mwezi wa 6 kwenda wa 7 wa 8, mara nyingi kwa jiografia yetu ya hapa Mwanza na Tanzania kunakuwa ni kiangazi. Kwa hiyo tunaandaa yale majani vizuri, na kuna kitu kwa kitaalamu huwa kinaitwa molasses ama chumvi tunaichanganya na maji. Kwa sababu zile nyasi zimekuwa ni kavu, sasa huwa tunachukua hiyo molasses tunawanyunyuzia hawa wanyama wetu angalau, kwa sababu majani yanakuwa ni makavu sana. Sasa huo ukavu wakati mwingine unaweza usiwe na ladha kwa hawa wanyama wetu. Kwa hiyo tunawawekea hiyo molasses, tunayochanganyia, inakuwa ina ladha. Kwa hiyo hata kama nyasi ni kavu, wale ng'ombe wanakuwa wanazitumia kutokana na kwamba tumewekea aidha hiyo chumvi chumvi ama hiyo molasses ambayo nimeipenda. Na ng'ombe wanapenda sana hiyo molasses. Ni chakula chao kizuri, inakuwa kama vile kwa binadamu sana nikaifananisha ni kama vile asali wanawekewa kwa ajili ya kuweza kuleta ladha katika zile nyasi. Kwa hizo huwa tunapambana nazo wakati wa kiangazi, lakini kama tunavyofahamu huwa hatukai na kiangazi kwa muda wote. Kuna kipindi ambacho nyasi zinakuwepo, na nyasi zinapokuwa zinakuwepo huwa tupate shida sana. Lakini kwa hawa ng'ombe wa kisasa huwa chakula chao huwa kuna chakula mchanganyiko. Kwa mfano hawa ng'ombe wanaokamuliwa kuna chakula chao maalum, unaweza kuwapatia pumba. Pumba hizo unaweza kuchanganya ni pumba za mahindi ambazo zimebalaza vizuri, lakini unachanganya na alizeti. Na kuna maana kwa nini tunachanganya ya pumba za mahindi pamoja na alizeti, kwa sababu pumba hizo zinakuwa na chakula, kunakuwa kuna carbohydrate ama wanga. Kwa hiyo na kwa sababu wanga ndio chakula kikuu kwa wanyama wengi, lazima wakipate hicho chakula. Lakini tunawekea hizo mashudu aidha ya alizeti ama ya pamba kutokana na upatikanaji wa haraka. Kwa mazingira yetu hapa ya mkoa wetu wa Mwanza, mara nyingi tunapata alizeti kwa sababu kuna baadhi ya mikoa jirani ambao wanazalisha alizeti kwa wingi. Kwa hiyo tunakuwa tunapata yale mashudu, tunachanganya na zile pumba tunawapatia. Kuna wengine pia huwa wanachukua machicha ambayo yanatengenezwa ni mabaki ama masalia. Wanapokuwa wanatengeneza vinywaji hasa bia, kuna machicha huwa yanabaki kwa sababu wa bia mara nyingi yanatengenezwa kutokana na zao la ngano. Sasa yale machicha yanayokuwa yanapatikana, wakulima wamekuwa wakienda katika maeneo hayo ambayo yanapatikana, wanachukua wanawapatia. Na unapokuwa unapatia kile chakula, huwa kwa kitaalamu tunasema kwamba ni supplement. Supplement inakuwa kama chakula cha ziada ambacho wanyama wanapewa, na unampatia hiyo kwa makusudi maalum. Unapompatia ng'ombe pumba hizo zinafanya zina tabia kuongeza uzalishaji wa maziwa. Hata ukifanya utafiti kati ya ng'ombe mmoja ambaye anapewa hizo pumba na yule ambaye hapewi, utagundua kwamba yule ambaye anapewa hizo pumba ama hayo machicha anakuwa anakupatia maziwa mengi kuliko yule ambaye hapatiwi.
Je, inachukua muda gani kuanzia ng'ombe anapozaliwa mpaka anapokuwa ng'ombe mkubwa? Hapa mtaalam anafafanua.
Ng'ombe anapokuwa anazaliwa, anachukua miaka 2 na miezi 5 mpaka 6 mpaka anakuwa ng'ombe mzima. Kwa mfano kama akiwa ni ndama jike Hapo sasa atakuwa tayari kwa ajili ya kuweza kupandwa, kwa sababu huo ndio umri, nakuwa kama vile mtoto anaanza katika hatua ya utoto, ya uchanga. Baada ya uchanga hapo atakuwa kidogo kwa utoto, kutoka utoto ataingia ujanani, ujanani hapo anaanza kwenda utu uzima. Sasa kwa ng'ombe inachukua miaka hiyo 2 na miezi 6 mpaka 5 mpaka 6. Sasa hapo anakuwa ng'ombe kamili, na hapo sasa ukimpanda atakuwa ameshafikia hali ile ya kuingia joto. Hapo sasa unaweza ukafanyaje, ukampandisha kwa dume, na baada ya hapo atakupatia, atashika mimba, na kama ni kama bahati fulani ng'ombe na binadamu wanalingana ile miezi, wanaita kwamba gestation period, kwamba ule muda tangu ameshika mimba mpaka anazaa anachukua miezi 9. Kwa hiyo tunategemea kwa wakulima ambaye watawafuga vizuri, tunategemea kila mwaka ng'ombe wako akupatia angalau ndama mmoja kwa yule ambaye anazaa mmoja, ama kwa wale ambao wanazaa mapacha inatokea, japo kwa ng'ombe sio mara nyingi sana, lakini pia tunaamini wapo, kwa sababu kuna ng'ombe wengine huwa pia wanazaa mapacha. Kwa hiyo kila mwaka tunategemea ng'ombe akupatia angalau ndama mmoja, na ndio maana ng'ombe amekuwa wakiongezeka kwa muda huo.
Ulaji wa ndama anapozaliwa na ng'ombe mkubwa unatofautiana? Je, kama tofauti ipo ni ipi?
Kuna utofauti kati ya ndama na ng'ombe mkubwa, kama ilivyo utofauti upo kati ya mtoto mchanga na mtu mzima. Chakula chao kinakuwa kinatofautiana. Ndama, kwa sababu hawa ng'ombe wa maziwa wanazalisha maziwa mengi kuliko uhitaji wa ndama mwenyewe. Hawa ng'ombe, naomba nirudie tena, hawa ng'ombe wa kisasa huwa wanazalisha maziwa mengi kuliko uhitaji wa ndama. Na kikawaida maziwa huwa ni chakula cha ndama, lakini kwa sababu hawa ng'ombe wanatoa maziwa ambayo ni mengi kuliko mahitaji ya ndama, ndio maana huwa tunawapatia kama tunawekea vikwazo kama limitation, kwamba ndama tutakuwa tunampatia labda lita 2 ama lita 3 kwa siku.
Mtazamaji, ufugaji sio jambo rahisi hata kidogo, lakini ukinuia inawezekana kama mtaalamu anavyoeleza. Sasa tufahamu, je, kuna tofauti gani kati ya ng'ombe wa kisasa na wale wa kienyeji, ama ng'ombe wanaofugiwa ndani na wale wanaofugiwa nje? Hapa tutapata maelezo kwa kina zaidi.
Utofauti uliopo, ng'ombe anayefugiwa ndani anakuwa na uwezekano mdogo wa kupata magonjwa kuliko ile ng'ombe ambaye hafugiwi ndani, kwa sababu wanapokuwa wanakwenda huko machungani, kuna hivi vidudu kwa hao wadudu ambao wanawapata. Sasa kwa ng'ombe kuna kupe, hawa kupe wako aina mbalimbali na ndio wanasababisha magonjwa mengi hasa kwa mifugo kama ndigana kali, ndigana baridi, kwa kitaalamu wanaita East Coast fever, kuna babesiosis, kuna anaplasmosis na magonjwa mengine. Sasa wale ng'ombe kama kwenye mazingira yako hapo umetengeneza mazingira mazuri, umejaribu kucontrol ama kuzuia pamoja na kudhibiti hao kupe, hawawezi wakaugua, hawatakuwepo. Lakini kwenye majani huko ukiangalia kuna eneo jingine labda inakuwa labda lina ekari 10, sasa huwezi ukapulizia dawa katika eneo la ekari 10, inakuwa ni vigumu. Kwa hiyo faida iliyopo ni hiyo. Lakini faida nyingine ni hawa wanakuwa wanatumia nguvu kidogo kwa ajili ya kusaka chakula, kwa sababu umeweka ndani. Kwa hiyo hata ile nguvu inapokuwa inapotea inakuwa ni kidogo sana kulinganisha na wale ambao wanakwenda kujitafutia wenyewe chakula. Kwa hiyo pia ilikuwa ni faida. Na kama ukitegemea kwamba upate lita 10 kwa ng'ombe ambaye yuko ndani, inakuwa ni rahisi sana kuliko yule ng'ombe ambaye anakwenda kujitafutia nini chakula kingine, kwa sababu kuna baadhi ya vitu vingine hivyo virutubisho ambavyo mtu anakuwa anavitumia vina kazi nyingi. Kwa mfano ile nguvu ya yeye kutembea kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, kumbuka hapa atakuwa ametumia carbohydrate, itakuwa imetumika hapo, seli zitakuwa zimekufa, inabidi zijirejeshe hizo seli, zinaweza kufanya kazi nyingine na kutengeneza vitu vingine hasa maziwa. Kwa hiyo tunaona kwamba yule ambaye anawekwa hapa ndani anakuwa ni kama ni faida fulani hivi kuliko yule ambaye anakwenda kujitafutia chakula yeye mwenyewe. Na ndio maana ukitaka mazao mengi ama maziwa mengi, tunawashauri kwa ng'ombe hawa waweke ndani, kwa sababu utakuwa umewapunguzia vitu vingi. Lakini pia kitu kingine unakuwa unawaondolea wa uwezekano wao kuzuliwa na wanyama hatarishi.
Kwa mfano kwa hapa hivi ukiona eneo hili limewekewa fence vizuri, ni vigumu hata wanyama kama vile fisi ama simba ama chui kuweza kuruka kuliko wakiwa wanakwenda kuchunga tu wenyewe kwa mapolini. Kwa mfano unaweza kama wanakwenda kwenye nyasi ambazo ni ndefu, wanaweza wakaumwa na nyoka, na kwa sababu nyoka ana sumu, unaweza kuwa umepoteza ng'ombe wako. Na isitoshe kwamba hawa ng'ombe ni wana gharama kubwa, wapo wanafika mpaka milioni 3, milioni 4, milioni 5 kutokana na ukubwa ama na aina ya nini ya ng'ombe. Kwa hiyo ni faida za kuwafugia ndani.
Ng'ombe hawa utashangaa kuona wana alama masikioni. Je, hii inaashiria nini hasa?
Hivyo vitu huwa vinawekwa kama vile alama ya kuwatambua. Kwa mfano hicho kitu ambacho wamewekewa kwa kitaalamu wanakiita ear tag. Ear tag inakuwa ni kama tuseme, kama naweza kusema ni eleni kwa lugha tu ya kirahisi ili mtu aelewe. Na kwa nini tunawawekea hiyo? Ni kama kitambulisho. Kwa mfano ukiwa unawatibu wao kwenye eneo kama hili, ukiwa unamchoma sindano, unaweza ukaangalia hiyo alama kwamba nimechoma, labda kama wana namba ama herufi, kama nimeshachoma herufi A, kwa utakuwa una tiki. Hata kama wamechangamana, kwa sababu ukiwaangalia kama hawa kama wanaweza kuwa wanafanana umri mmoja, lakini kama mimi najua kabisa kwamba na hizo huwa zinatofautiana namba, na ukiangalia hata rangi wanaweza kuwa zinatofautiana. Wewe kwa mfano kwa mkulima wetu hapa leo ameweka hiyo rangi ya nini, ya njano, na kila hiyo ear tag ina namba yake. Kwa hiyo hauwezi ukawachanganya kwa namna yoyote ile. Na hata kama amepotea, kwa mfano ni vigumu sana mtu kuweza kuitoa hii hapo. Kwa hiyo hata kama amepotea huku, unaweza kuweza kama ng'ombe wako, labda mimi na wewe, wewe una ng'ombe na mimi na ng'ombe, lakini wewe ng'ombe wako aliyopotea labda ni namba 1, lakini wangu aliyopotea ni namba 3. Wasamaria wema huko wakaona bana kuna ng'ombe huko amefanyaje, amepotea, lakini tunaitwa labda mimi na wewe tutoe ushahidi bana, wewe namba ng'ombe wako alikuwa namba ngapi? Kama ukisema namba ile ambayo inafanana na hiyo aina hiyo ng'ombe, ni rahisi kuweza kufanyaje, kumpata. Kwa hiyo inakuwa pia ni alama, ni kama njia ya kuweza kuwatambua ili usiwe na shida yoyote.
Swala la chanjo kwa ng'ombe hawa likoje? Je, wanapata chanjo ama hawapati chanjo?
Chanjo inategemeana na mazingira, inategemeana na uwepo wa magonjwa katika eneo fulani. Itategemeana, lakini kuna chanjo ambazo tunaambiwa ni muhimu kuweza kuwachanja ili kuweza kuwazuia, kwa sababu chanjo inapokuwa inawekwa kwa mnyama inamsaidia asiweze kupata magonjwa huko kwa baadaye. Kwa zipo zile chanjo ambazo mara nyingi huwa zinatolewa kutokana kulingana na taratibu ambazo zimewekwa na Wizara hii ya Mifugo, ambayo inakuwa ina ratibu ya kwamba wakulima labda katika mazingira yetu haya mnatakiwa muwe mna chanjo labda ya ugonjwa wa aina fulani, labda ICF, labda ugonjwa wa lumpy skin disease, pamoja na aina mbalimbali za magonjwa. Kwa hiyo chanjo pia inategemeana, sio chanjo zote zinaweza kuchanjwa katika maeneo fulani, lakini zipo zile ambazo ni lazima muweze kuzichanja na zile ambazo zingine sio lazima. Kwa hiyo pia inategemeana.
Changamoto za ufugaji ni nyingi. Kwa ng'ombe wa kisasa, je, ni zipi hasa?
Changamoto ambazo wengi wafugaji wanakutana nazo kwa hawa ng'ombe wa kisasa, kwa sababu wao kiasili si wa hapa. Changamoto kubwa sana huwa ni changamoto ya hali ya hewa. Hali ya hewa huwa inawapa shida sana. Kwa mfano, unaweza kuwa umewatoa eneo fulani. Kwa mfano, kuna ng'ombe wengine labda wametolewa mfano Mbeya ama Iringa. Sasa jiografia ya Iringa, hali ya hewa ni ya Iringa ni tofauti na ile iliyoko hapa. Maeneo ya huko ya nyanda za juu kusini, mara nyingi kunakuwa kuna kiubaridi, joto lao linakuwa chini kidogo. Sasa unapokuwa unawatoa maeneo kama hayo, kawaida katika hizi kanda ya ziwa, mara nyingi sana hata uzalishaji wa maziwa unafanyaje? Unapungua. Kama kule uko unaambiwa bana historia yake huyu ng'ombe alikuwa anatoa lita 20, lakini ukimleta hapa katika jiografia hii ya Mwanza unakuta kidogo upati mazao yale ambayo uliyotarajiwa kama ambavyo ulikuwa umeambiwa na wale wataalamu. Kitu kingine ni magonjwa. Hawa wanyama hawa ng'ombe hawa, uwezo wao wa kuhimili magonjwa huwa sio imara sana ukilinganisha na wale ng'ombe wa kienyeji. Kwa hiyo hizo ni changamoto ambazo wanapata, na wale wa kienyeji wanaweza kupata magonjwa tu wakaendelea tu kusurvive, kuishi vizuri, Lakini hawa usipowatibu, wanatibiwa kabisa kama binadamu vile anavyotibiwa anapokuwa anaumwa magonjwa kama malaria, inabidi akapate mtaalamu afike aweze kumwangalia na aweze kupatiwa dawa ama kupatiwa matibabu kulingana na aina ya ugonjwa. Kwa hizo ni baadhi ya changamoto ambazo wakulima wanakumbana nazo.
Faida gani zinapatikana kwa ng'ombe hawa wa kisasa?
Kila kitu kwa ng'ombe ni faida. Naweza nikaanza kwa mfano kusema kwa nitaanzia vitu vikubwa kwenda vitu vidogo. Kwa mfano, kama unafuga ng'ombe wa maziwa, ataweza kupatia maziwa, na hayo maziwa unaweza ukayatumia kwa matumizi mbalimbali ambayo yataweza kukunufaisha wewe. Ukauza yale maziwa ama ukayabadilisha yale maziwa katika aina mbalimbali, ukatengeneza siagi, ukatengeneza jibini, ukatengeneza mtindi, ama ukauza ikiwa freshi, ama ukatengeneza vitu vyovyote, kwa sababu kuna mazao mengi ambayo yanatokana na maziwa. Lakini unakuja kwenye huyo huyo ng'ombe wa maziwa, unaweza ukaamua ukamchinja. Ukimchinja utapata nyama. Hiyo nyama unaweza ukaiuza ikakupatia fedha kwa ajili ya matumizi yako. Lakini ngozi pia ya mnyama ambao juu ya ngozi nayo pia ina sehemu nyingi. Unaweza ukachukua yale manyoya, wengine wanayachukua wanatengeneza vitu kama brashi pamoja na vitu vingine. Hata mapambo, kuna mapambo mengine yametengenezwa kutokana na yale manyoya ambayo yanapatikana kwa ngozi. Lakini hiyo ngozi inaweza pia ukaichukua ukaipeleka katika viwanda vya ngozi ambavyo vinatengeneza mazao ya ngozi kama vile viatu, mikanda, mabegi pamoja na bidhaa zingine kulingana na uhitaji. Lakini pembe za ng'ombe huwa zina faida. Kuna watu wanatumia kwa ajili ya kutengenezea gundi, lakini pia kuna mapambo, pia kuna vitu vingine kama mshaona kama vya urembo tu pia vinatengenezwa kutokana na hizo pembe. Lakini pia kuna kwato, zile kwato pia nao pia wanazitumia kwa ajili ya kutengenezea gundi, lakini pia na kwa ajili ya matumizi mbalimbali ya viwanda. Kwa hizo ni baadhi. Lakini mifupa, kwa sababu ukishamchinja unaweza ukatenganisha. Kuna wengine wanapenda nyama ambayo haina mifupa. Hii mifupa unaweza ukaitengeneza vizuri, ambayo pia ukaisaga ukawapelekea watu, kwa mfano wanaotengeneza vyakula vya kuku, kwa sababu tunaamini kabisa kwenye mifupa kuna kiwango kikubwa sana cha madini ya calcium pamoja na phosphorus. Sasa hayo wanapewa wale kuku hasa wa mayai kwa ajili ya kuweza kufanya ile ganda la juu la yai kuonekana kwamba ni gumu. Kuku ambao wanakuwa wanakosa vitu kama hivyo wanakuwa wamepungukiwa madini hayo ya calcium pamoja na phosphorus ambayo katika mifupa ya wanyama sawa ng'ombe, kwa sababu ana mifupa mingi sana, inakuwepo kwa kiasi kikubwa. Lakini pia damu ukichinja pale damu ile unaweza ukaikinga. Ukiikinga unatengenezea damu. Tunaamini kwamba damu imetengenezwa ina kiwango kikubwa sana cha protini, ambao pia hata wale ambao kuna mahali ambapo hakuna pumba za alizeti, hakuna pumba za hakuna shudu za alizeti ama za pamba, wanatumia ile damu kama chanzo cha protini wakati wanatengeneza kile chakula chao. Kwa hizo ni baadhi ya faida ambazo unaweza kuzipata.
Ni vitu gani hasa mfugaji wa ng'ombe za kisasa hapaswi kufanya?
Kwa mfano, yule anayewahudumia wale ng'ombe, hasa wakati wa kukamua, anapokuwa hatakiwi kukamua wakati ametoka kuvuta sigara, kwa sababu maziwa huwa yana tabia ya kuvuta harufu na kuitunza. Kwa kama kwa wale wanaohifadhi ambao wanaowatunza, ili kuweza kufanya yale mazao yako hasa maziwa yako kuwa bora, haitakiwi kuwa unavuta sigara katika eneo ambalo unawakamua hao ng'ombe, kwa sababu utafanya maziwa yako aidha yashuke thamani ama watu wasiyapende kwa sababu ya kile ambacho uko unakifanya, kwa sababu hizo harufu zinakuwa zinafanya maziwa yako kupungua thamani, na wateja wako watakuwa wanalalamikia, bana, tumenunua maziwa kwako lakini yamekuwa yana shida ambazo wanakuwa wamekwambia. Lakini kitu kingine, anayewahudumia mifugo lazima awe msafi. Hicho ni kitu cha kuzingatia. Kwa hiyo uchafu hautakiwi kwa mhudumu yeyote ama mkulima yeyote ambaye anakuwa anahudumia hawa wanyama. Unapokuwa mchafu wewe, bila shaka hawa wanyama wako pia watakuwa wachafu. Kwa hiyo tunawashauri sana na kuwaelimisha wakulima waweze kuzingatia usafi kwa kadri ambavyo inawezekana. Lakini kitu kingine ambacho mkulima hatakiwi kukifanya, hatakiwi kuzembea pale shida inapokuwa inatokea katika shamba lake la mifugo. Kama umegundua kuna ugonjwa, kama umeona kuna dalili fulani, mnyama mmoja yuko vizuri kama wengine, hakikisha kwamba unachukua hatua stahiki kwa ajili ya kuweza kuwaponyesha mifugo yako, kwa sababu unaweza ukaona dalili moja hapo ukaizembea, lakini baadaye ya kuletea shida katika shamba lako kwa ujumla.
Ni upi ushauri hasa kwa wale wanaotamani kuwa wafugaji?
Kama ambavyo umeona leo tumekuja kumtembea mkulima wetu hapa, umeona ana ng'ombe wengi, na kwa historia tu ametuambia ana ng'ombe zaidi ya 100. Ana shamba moja hapa, lakini upande wa pili pia kuna shamba hapo. Kwa hiyo ni faida kubwa. Na yeye anatuambia kwamba vitu vyote amevifanya, amesomesha watoto, amejenga nyumba, lakini na maendeleo kadha wa kadha ambao vingine ni siri yake mwenyewe amevifanya, na anakuambia kwa hapa mjini hana kazi yoyote isipokuwa ni kazi ya kufuga hawa wanyama, hasa hawa ng'ombe. Ameamua kufuga ng'ombe kwa wingi sana. Kwa hiyo tunawashauri wale watu ambao wanapenda kwamba kama ambavyo kuna ni sera ama ni kauli mbiu ya watu wa kilimo, tunasema kwamba mifugo ni mali. Unapokuwa una mifugo tayari pia una mali. Hata kama usipokuwa na mali za magari na vitu vingine, mifugo tu hii inaweza ikakufanya kuweza kubadilisha maisha yako kwa ujumla. Kwa hiyo tunawahamasisha wale ambao wanapenda, lakini usifuge kwa sababu ya mtu tu fulani anafuga. Fuga ukiwa una matarajio fulani, fuga ukiwa unapenda kile kitu, fuga ukiwa unatamani hicho kitu ambacho ukifuga kiweze kukutoa hatua moja kwenda hatua nyingine. Kuna watu wamekuwa wakifanya vitu kutokana na tuseme kama misukumo fulani, kama miemko tu fulani. Kaona mwenzake anafanya naye anaamua kufanya, lakini huwezi ukajua kwa nini anafanya hivyo. Kwa hiyo lazima ufanye kadri inavyowezekana. Lakini kabla hujafanya vitu, hakikisha basi angalau unakwenda kwa wakulima, unawatafuta wataalamu ili kusudi waweze kukushauri. Watakwambia bana, wewe kwa mazingira yako unaweza ukafuga aina fulani. Na ndio maana wataalamu pia tupo, tunawashauri muweze kufika pale Relax Services Limited, mtapata ushauri kabla ya kuanza jambo lolote. Tuko pale kwa ajili ya kuweza kutoa hizo huduma, na namba zetu za simu ni 0624 16 61 17, 0624 16 61 17. Njoeni tuzungumze, njoeni tushauriane, njoeni tupeane changamoto, kwa sababu tuna imani ya kwamba wafugaji wanajua vitu vingi, lakini pia wataalamu pia kama sisi pia tupo kwa ajili ya kuweza kushirikiana katika mambo mbalimbali. Kwa hiyo tunawashukuruni sana, karibuni, karibuni sana.
Naamini tumejifunza, tumeelewa na tumechukua hatua. Kwa leo naishia hapa, na juma lijalo nitarudi hapa nikiwa na Mzee Mushi, mfugaji wa ng'ombe toka miaka ya 70. Ulikuwa nami Sifel Lucy Ngolo, na hizi ni Stadi za Maisha.